Umejaribu lakini imeshindikana. Kuna jambo gumu ambayo unaweza jaribu hata kwa wanadamu lakini imeshindikana. Umejaribu kwa waganga lakini imeshindikana. Keep on waiting. God will appear. And God, when God appears, hatakuacha bure. Amen. When God appears in that challenge, problem you're facing, God will manifest. God will do it in a miracle way. It will be surprise to your friend. Amen. You will testify. Keep on waiting. People can say evil things against you. Habakkuk said that I will wait until God says something. Just wait until God says something upon that problem you're facing. Before Jesus died, it was called the Lamb of God. But when Jesus resurrected, the name Lamb of God was not there. Amen. It was called the Lion from the tribe of Judah. They thought that they finished Jesus. May Jesus appear unto you in the mighty name of Jesus. Wapendwa, just keep on waiting. Hata kama wanadamu wanasema nini, wanasema ya kwamba Min Adhiambo hana chochote, hana mbele wala nyuma. Eh? Watu wanaenda kwa soko, we hauna hata pesa ya kuenda kwa soko. Watu wanaangalia kama dustbin. Wanasema kwa nyumba yetu ndiye anakujanga kuwatch news. Kwa nyumba yake hata kiredio. Eh? Ana. I want to tell you, don't look at earthly things, look upon the Lord. Almighty God will do it unto you. Amen. Inaweza chukua muda kwa ana. And kila ambacho niligundua kwa kila boma lazima upate Penina. Penina ako. Eh? Kama unaendelea vizuri ataongea. Eh? Umekosa nguo ataongea. Wewe ni tasa. Eh? 5 years bado hujazaa mtoto. Wewe anazaa. Eh? Hey, usione hiyo kitu kama kawaida, kama normal. No. Brother is not normal. Sister is not normal. Kama wanakucheka we hauna mbele wala nyuma, eh? Unapata hii kazi inaharibika, unapata ingine inaharibika, unaingia kwa ndoa inaharibika, unaingia yani una jump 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 jump. But I want to tell you, wait at your doorpost and Almighty God will appear into that problem and he will do it in a powerful ways. Amen. Glory to Jesus. It is not matter. And I want to tell you, if you want to prosper, usiangalie wanadamu. Usiangalie wanadamu. Wanadamu ni wale wale tu. Hata kama ulienda kuomba chumvi, watatangaza. Amen. But Almighty God, if you have Almighty God, brother, and you have everything. If you have Almighty God, you have something which is great. If you have Almighty God, you have something that can give you hope. If you have God, you have something that can give you peace of mind. Whatever you are passing through, I have come with the one from the tribe of Judah. He is here to bless you. He is here to give you every boundaries. Kuna wakati Joshua, wana wa Israeli walizunguka Jeriko mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mpaka mara ya saba Jeriko ilianguka. Hata leo nataka kukuambia keep on waiting. Hiyo tatizo ambayo unapitia itaanguka katika jina la Yesu. Amen.
Itaanguka. If you have Almighty God, you have everything. Ulijaribu kumpigia wazazi, ni mteja. Umejaribu kwa boyfriend na girlfriend, ni mteja. Ulibaki peke yako unajiuliza nani atanisaidia? Oh, jaribu Mungu, simu yake haiwezi kuwa mteja. Haiwezi. Amen. Simu ya Jehova haiwezi kuwa mteja. Hata umpigie saa hii utampata na atakujibu katika jina la Yesu. Amen. Hata kama unafikiria kesho nitakula nini na watoto wangu, sijui nini, sina kazi, sijui nini. Don't worry too much. You have something, uko na jawabu. Our God is like a supermarket. If you want peace, just go. If you want joy, just go. Amen. If you have peace of mind, just go. If you have promotion, just go. Amen. Kama unapitia kuna tatizo, kuna mzigo, just go. Angali. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwa Mwenyezi Mungu akwambie enda ulete mayai ya mamba sijui nini, uende kwa maji marefu, umeshajaribu, shida yako imeshindikana. But I want to tell you, kwa Mwenyezi Mungu atakwambia ukuje na mayai ya mamba sijui nini. Almighty God will accept you the way you are. That kind of burden, Almighty God will accept you the way you are in the mighty name of Jesus. Wamesema mimi siwezi, mimi nimechoka na maisha, marafiki wameniacha, wazazi wameniacha. For what? Huh? Wanaweza kukuacha. Almighty God atakuacha kamwe, atasimama pamoja na wewe katika jina la Yesu, atakupigania. Kuna vita zingine huwa tunapiga kimwili eh? Kila vita eh? Tamuka jambo, sema hata kama Onyango amesema sitaishi, nitaishi. Hata kama Minanyanga amesema sijui mimi ni Mkamba, sijui nini, mimi ni mtu wa Kamenya, sijui nini. Accept those because uko na mganga wa waganga. Praise the living God. Wana brag, eh? Mimi sijui nini, nimetoka Wasukuma, sijui nini. Mungu atakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Hata watoke Wasukuma, hata watoke Kitale, hata watoke wapi, we have somebody from the tribe of Judah. Eh? Akishuka eh? Eh? Na moto, witchcraft they will bow. Bwana Yesu asifiwe. Just keep on waiting. Kila ambacho unaomba ili Mungu akutendee, ngoja, usikuwe na uoga, usikuwe na haraka, usikuwe na malalamiko mingi. Just keep on waiting and Almighty God will give you in abundant way. Almighty God will provide unto you in the mighty name of Jesus. Let us pray. Everlasting God, Daddy, I worship you, I honor you, I appreciate you, King of Glory. Thank you for this moment. Thank you, Jehovah God, my Father, for those people who are watching me, Jehovah God, my Lord, my Jesus, King of Glory, whatever they were passing unto the King of